Smile Media.
Maji mheshimiwa, sisi tumetumia hapa maji, tumechimba mitaro kutoka Mkongoro hadi hapa. Tumetumia maji muda mrefu. Mara kwanza mabomba yalikuwa tunalipia shilingi 3,000 kwa mwezi wananchi, kwa wale wenye mabomba tuliovuta nyumbani. Tumekwenda na utaratibu huo, ikaonekana kwamba hapana, utaratibu huu hapana. Wakatuletea mita. Mita tukafunga. Tumefunga mita, tukawa tunalipa uniti moja shilingi 500, wakati maji tunatumia maji ya Mkongoro. Sasa juzi tu hapa wamekuja mainjinia wakaingiza mkutano sehemu za Machazo pale, wakazungumza juu ya mita na juu ya malipo ya maji, wakaweka maji mita shilingi 1,000 tulipe. Sasa tunaangalia sisi hapa kijijini ni wakulima, maji tu mita shilingi 500 tulikuwa tunakwama hadi mabomba yanafungwa. Sasa leo mita shilingi 1,000 tunawezaje tena kulipa hili? Kama tulikuwa tunashindwa hapa kwenye mita shilingi 500, leo mita shilingi 1,000. Je, hayo mabomba sio tunafungiwa kabisa?
Sisi kwetu Kigoma tuna mamlaka ya maji mjini KUWASA, ambao wana maji wanapeleka kila eneo mwananchi anapohitaji. Ni utaratibu tu ule umeelekezwa vizuri sana. Lakini bado pia tuna mamlaka ya maji vijijini RUWASA, inapeleka maji inapokuja kuchimba kisima ama tumeanzisha chanzo kama hivyo unavyosema Mkongoro 1, Mkongoro 2. Maji yale yanavutwa kutoka kule, tunaweka miundombinu mpaka kwenye kijiji fulani. Sasa ukishapeleka kwenye kijiji unaweka tenki. Ukijenga tenki unaruhusu maji yasambae kwa watu. Alafu tunaongeza ile mitandao kwenye maeneo watu wanapoishi. Sasa kule mtaalamu alipokuwa anaeleza hapa, tunawaachia wananchi kwenye eneo, wanaandaa kamati ya kusimamia ule mradi wa maji, ikiwepo huduma za kufanya mradi uwe endelevu, ambapo kamati ile inaitwa CBUSO, kamati ya watumiaji wa maji kwenye eneo husika. Wanamtafuta katibu ambaye anakuwa mhasibu pia, yuko mwenyekiti kwenye eneo hilo, lakini wako pia watu ambao wanasaidia bomba likikatika, tepu ile ya kuchotea maji, ya kufungulia maji ikileta shida, kuna changamoto yoyote mahali fulani, basi yale makusanyo ya fedha ambayo yameandaliwa pale ndio yanayotumika kuendesha mradi usiweze kufa. Kwa hiyo yale maji yanayoletwa pale hayaletwi bure, japo maji ni huduma, lakini fedha inayotoka ni kwa ajili ya kuendeshea mradi ule mlionao pale na yule mtu mnayemwajiri kwa ajili ya shughuli ya kusimamia pale. Ndio maana zile gharama zikaainishwa kwamba kama unalipa kwa mwezi shilingi 500, shilingi 1000, ikakalkuletiwa vizuri sana kwamba ndoo moja ni sawa na shilingi ngapi. Sasa kwa mwananchi wa kawaida unit moja inafika ndoo ngapi bwana? Unit moja inafika ndoo ngapi mtaalamu wa maji? Unit moja ndoo 50. Sasa kibinadamu ndoo 50 za lita 20 20 inategemea una familia ya kiasi gani. Una uwezo ukatumia maji yale na usimalize ndoo 50 kwa mwezi. Inategemea unatumia kwa namna gani. Lakini pia ukubwa wa familia yako inajulikana. Ndio maana huku hatujafunga mita, badala yake mnachajiwa kwa ile gharama ambayo nyinyi ndoo moja ni kiasi fulani, mwisho wa safari unavyotumia ndivyo unavyoweza kuhudumia. Lakini na imani kwenye serikali ya awamu ya 6 tunaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaendelea kufanya marekebisho ili wananchi waendelee kupata huduma vizuri. Kumtoa ndoo mama kichwani ni kweli, asitembee umbali mrefu, apate maji kwenye hilo eneo la karibu ili aendelee na shughuli zingine badala ya muda wote anahangaika kutafuta maji. Lakini hii yote tutaendelea kujipanga namna ya kuboresha. Iko timu inayoangalia hali halisi na gharama ya ulipaji wa maji kwa maana ya bili. Ziko timu ambazo zinafanya kazi hizo na zinaendelea kushauri siku hadi siku, na mimi nina imani wananchi wangu wa Simbo, wananchi wangu wa wilaya ya Kigoma, tutaendelea kuboresha siku hadi siku, lakini la kwanza wananchi wapate maji.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.